Niwaombe wanawake wenzangu, kuanzia leo nilivyokuja mimi mwenyekiti wenu, najua mlishaanza kuvunja makundi yenu huko. Sasa leo ndio yavunjike kabisa, yaondoke kabisa, shetani akashindwe na alegee, asiendelee kuwepo katika vichwa vyenu, asiendelee kuwepo katika vinywa vyenu. Sasa ikabakie ni chama cha CCM. Niwaombe sana sana sana, tuondokane kwamba mimi nilikuwa mtu wa fulani na huyu mtu wa fulani na huyu mtu wa fulani. Sasa tunaungana, tunakuwa kitu kimoja, tunaungana, tunakuwa CCM, tunatafuta kura za Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokana na chama chetu. Na chama chetu sisi katika utaratibu mzima safari hii tumemsimamisha na alikuwa mgombea pekee, tukampitisha kwenye mkutano mkuu, akapatikana na mgombea mwenza, na mgombea mwenza alishapita huko, au sio? Kwa hiyo sasa hapa tunachokifanya ni kutafuta kura za rais anayetokana na chama chetu, kutafuta kura za mbunge anayetokana na chama chetu, kutafuta kura za diwani anayetokana na chama chetu. Niseme nisiseme? Kwanza haijapata kutokea toka nchi hii imeumbwa, hii nchi ya Tanzania haijapata kutokea Chama cha Mapinduzi kumsimamisha mgombea urais wa kuchaguliwa kwa kura kwenye sanduku Dr. Samia Suluhu Hassan. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Ni safari hii tunajua kwamba huyu alikuwa rais, alikuwa rais kwa mujibu wa katiba. Baada ya ndugu yetu Dr. John Pombe Magufuli kufariki, akaingia kwa mujibu wa katiba. Mnalielewa hilo eh? Sasa anakwenda kuchaguliwa leo kupitia kura kwenye sanduku la kura. Kwa hiyo ndio maana yake nasema haijawahi kutokea, kwa mara yetu ya kwanza. Hii ni karne nyingine. Ni lazima wanawake sisi tusimame, tuifurahie kwamba nchi yetu na chama chetu kimetuheshimisha wanawake. Piga makofi kwangu. Chama chetu cha Mapinduzi kimetuheshimisha wanawake kumsimamisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan ikifika Oktoba tunampa kura za kutosha. Tunatakiwa tutoe kura za Watatushangaa sana wanaume, na watatushangaa hata nchi zingine, watatushangaa hata wabaya wetu watakapoona kura za Dr. Samia Suluhu Hassan ziko chini. Kwa sababu sisi wanawake kila tukisimama huwa tunajigamba, tunasema sisi wanawake ndio huwa tunajiandikisha, sisi wanawake ndio huwa tunatoka kwenda kupiga kura, sisi wanawake huwa tunawashawishi na waume zetu tunaenda kupiga kura. Halafu wanakuja kukuta matokeo ya takwimu, namba ya kura zile alizopata Dr. Samia eti 50%. Mnaona ni sawa sawa hapo? Tunataka safari hii tuionyeshe dunia, tuionyeshe Tanzania kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anaondoka na kura 90%. Piga kelele kwangu.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.